Hapa ni katika kiwanja cha ndege cha kimataifa Kilimanjaro maarufu kama KIA, na ni mapokezi ya kundi kubwa la watalii kutoka mataifa mbalimbali duniani. Na uongozi umebainisha kwamba haya yote ni matunda na matokeo ya Kombe la Dunia.
Mtalii anapokuwa nyumbani kwao, ili aweze kwenda kwenye eneo lolote duniani kutembelea, anategemea makampuni na wadau wa utalii pale nchini kwao kumshawishi wapi anakwenda. Kwa sisi tunapowaleta wale huku na kuwaonesha maeneo mbalimbali, inapelekea wao sasa kuwa na urahisi, kwa sababu tumeshawajengea uelewa wa vivutio ambavyo tunavyo kama Watanzania, na hiyo inawezesha wao kwenda kufanya kule. Sasa kwa nini Qatar tumepatana nao? Mwaka jana wakati tunajiandaa kama Tanzania kushiriki katika Kombe la Dunia tulikwenda Qatar, wizara na Wizara ya Utalii Zanzibar na Bodi ya Utalii Zanzibar na Bodi ya Utalii Tanzania Bara, na moja kati ya mambo ambayo tulifanya ni kuanzisha mahusiano kati ya utalii Qatar na utalii Tanzania, na moja kati ya wadau wakubwa wa utalii kwa Qatar ni Qatar Airways ambao ni shirika la ndege linalomilikiwa na serikali na wananchi wa Qatar.
Hili ni soko tunajaribu kuwavuta hawa ambao watatusaidia hasa kwenye masoko ya kimkakati.
So happy and they are very.
Tumefurahi sana na tunajiona kama kundi maalum kuuza sekta ya utalii kwa watu wetu. Ni hakika pia tumevutiwa na mapokezi haya. Pamoja nasi tumeambatana na kundi la mawakala waliopo maeneo mbalimbali duniani na sasa wamefika Tanzania.
Kutoka hapa Kilimanjaro International Airport KIA, mimi ni Msagati Julius na hii ni Nguruka TV. Tafadhali kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa kusubscribe, kulike na kucomment.